Watu wa Kateshi, DJ shikilia kidogo, tuondoe moshi wa mwenge, au sio? Watu wa Kateshi, ngumi namna hii, wekeni mkono namna hii, zungusha zungusha zungusha, mwambie jirani yako, mbona uzungushi? Una kinyongo au una giriba kwenye moyo? Mwambie azungushe, zungusha zungusha zungusha. Peoples, peoples. Asanteni sana. Tatumia muda mchache kidogo na mimi kuweka nukta mbili kwenye ajenda yetu ya no reforms no election. Naitwa Dua ya Mzito, ni katibu mkuu wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Chadema kama chama kinachoongoza njia ya Watanzania, tumejiridhisha pasi na shaka kwa tafiti na kwa kuwahoji watu mbalimbali, uchaguzi kwenye nchi hii bila mabadiliko ya sheria za uchaguzi ni kupoteza muda wa Watanzania. Uongo kweli? Tumefanya hivyo uchaguzi wa mwaka 2029 ukapigwa, wakatuambia 2019 samani, ukapigwa, tukaambiwa unajua uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa na TAMISEMI, una urasimu fulani hivi, tusubiri uchaguzi mkuu wa 2020. 2020 tukawapa imani nyingine, mbungi ikapigwa kabla ya dakika 90, refa kaweka mpira kwa pani, kapuliza filimbi akiwa anaingia kwake. Chadema tukasema kumbe hiyo ndo njia, tukasema sasa tunabadilisha mwelekeo. Kabla ya kufika mbele 2021 Mungu akaingilia kati, akaja rais mwingine. Rais akasema yaliyofanyika yalinikera, sasa naweka njia nyingine ya kuwa na uchaguzi kuwa huru na haki kwa taifa, na haya yaliyotokea hayatotokea. Mungu si Asumani. Tukahesabu mwaka 2022, 23, 24 hii hapa, ukapigwa uchaguzi wa serikali za mitaa, ukaibwa mfumo wa uchaguzi, sio uchaguzi. Ukaibwa nini? Ukaibwa mfumo wa uchaguzi, sio uchaguzi. Chadema tukasema sasa kujaribu jaribu na kupoteza muda wa Watanzania basi, bila kuwepo na tume huru ya uchaguzi, uchaguzi usifanyike kwenye nchi hii. Wangapi wanaungana na sisi kwenye hilo? Aidha waamue uchaguzi uwe na sheria zifanyiwe mabadiliko au tuzuie uchaguzi. Na kwa nini tunasema kuwepo na mabadiliko? Wamekuwa wakiongeaongea hawa Chadema, wanaongea mabadiliko, reforms, reforms, wanaimba tu, hawajui reforms. Kwanza Watanzania wenyewe hawazijui. Sisi tunaambia tunazijua reforms. Bahati nzuri shule zao walizosoma ndio hizi hizi tulizosoma sisi. Inakuwaje wao wazijue na sisi tusijue? Inawezekanaje? Haiwezekani. Tukasema hivi, tukawapa mfano mmoja, tukasema hata hizi kanuni ambazo zimetungwa, Chadema tumeanza kupiga kelele zamani, tunasema mfungwa sio mtu haramu kwenye taifa. Mfungwa ana haki zake, mfungwa aheshimiwe, apige kura, achague kiongozi wake. Kumfunga sio kumkatili kimaisha, ni kumbadilisha tabia yake ili aendane na walioko uraiani. Uongo kweli? Baada ya kusikia hivyo, wakakubali wafungwa wapige kura uchaguzi ujao, lakini wakaweka sharti moja kwenye kanuni zao: vituo vilivyoko magereza, Chadema na chama kingine chochote, msiweke wakala wa kuhesabu kura zenu zinazopigwa gerezani. Maana yake nini? Watu wa Kateshi nawauliza, maana yake nini? Ili tupigwe, si ndio? Duniani kote anayewakilishwa huwa ni mwananchi, ni mtu. Kabla ya uhuru na baada ya uhuru, katiba yetu ilikuwa inatambua majimbo ya nchi hii yatagawanywa kwa idadi ya watu, kwa sababu dunia nzima wanaowakilishwa ni watu na sio mimea na ardhi na vitu vingine.
Jiji yanakuwa, Dar es Salaam imekuwa, Mwanza imekuwa, Mbeya imekuwa, Arusha vile vile imekuwa. Na hao watu wa mjini wanazungumza mabadiliko, wanazungumza upinzani, wanaamini ndio utabadilisha maisha yao na kulibadilisha taifa. CCM wakaamua, wakagawana, wakabadilisha katiba ya sasa, na sheria zinasema majimbo yatagawanywa kwa kulingana na jiografia, milima, mito, mabonde, hali ya kuwa wanaowakilishwa duniani kote ni watu. Hii ina maana gani? Wamejua wakisema watu ndio wawakilishwe, Dar es Salaam tutakuwa na majimbo 20 au 30. Na kabla ya uchaguzi wapinzani wameshinda majimbo 30. Wakishinda 30 Mwanza, wakashinda 30 Arusha, wakashinda 30 Mbeya, wakashinda na maeneo mengine, wanaunda serikali asubuhi kweupe. Wakasema sasa ndio maana Dar es Salaam yenye wapiga kura zaidi ya milioni 2, zaidi ya milioni 2 ina majimbo 10. Mtwara yenye wapiga kura 900,000 ina majimbo 9, tofauti ya jimbo moja. Hii maana yake nini? Wawe na majimbo mengi vijijini, wawe na majimbo machache mjini, ili Chadema tuendelee kuwa watumwa na nyewe wa Tanzania muendelee kuwa watumwa. Chadema tumekataa, tumesema lazima mabadiliko yafanyike.